Hata kama zingekuwa na muhimu kiasi gani dada, usingeenda muita mtu ambaye huongei naye.
Laana, laana ya mama.
Mambo Dora.
Sema shida yako.
Mama kasharudi nyumbani. Vipi kaka utamwachia lini?
Melina, kila tukikutana ni mama ni kaka, ni mama ni kaka. Kwani wewe kaka yako mimi natembea naye kwenye mfuko? Kama ningekuwa natembea naye, ungeniona hapa nipo naye.
Dora, nakubali kila jibu unalonijibu na mawazo unayowaza. Kila mtu anafahamu Kapipi yuko kwako. Je, atakuwa huru lini?
Hebu endeleeni kumtafuta mitaani, huenda mkampata. Sasa ukizidi kuniulizia mimi, unafikiri utamuona kakako?
Ni sawa unachokizungumza. Mimi sikuwezi kwa lolote wala kwa chochote. Naamini yupo anayekuweza, Nyanda Busalu, alomrudisha mama nyumbani. Hata kaka pia atamrudisha.
Shida yangu ilikopo Kapipi, sio mama yake na Kapipi. Na siku nyingine tukikutana, zungumza stori nyingine.
Karibu. Asante. Kimekuleta nini sasa? Hatimaye leo umekuja kwangu unalia. Haya, niambie kimekuleta nini?
Shu, najua nimekukosea. Tena matendo makubwa nimekufanyia. Ila natanguliza samahani kwako. Na pia kingine nataka kujua rafiki yako Dola yuko wapi? Maana kila kona napenda kumtafuta, simuoni hata kivuli chake.
Sasa Dola hapa nyumbani kwake?
Hapana. Ila naomba unisaidie. Kama unajua kote alipo nani Dola, naomba uniambie ili nimfuate. Nina magumu naye.
Mimi na Dola tushavunja undugu muda mrefu na urafiki muda mrefu. Sasa leo unapokuja unaniambia mimi unataka Dola. Mimi sasa hapa nakaa na Dola au mzazi wake Dola mimi?
Shu, nilikuwa nina shida na Dola.
Hivyo Kiswahili sio lugha yako shangazi. Nishakwambia Dola hapa hayupo na simjui Dola alipo. Hivi mimi na wewe tuna miaka mingapi tujakutana? Wewe si ndio mwenyewe tulikutana barabarani siku hiyo ukanichamba ukaniambia kwenu nisikanyage na nisiwe na mazoea na Dola. Wewe leo hii unakuja unaniza mimi Dola ipo wapi? Aya, nimembeba mgongoni. Au unataka unipe jakalalo? Sikiliza shangazi nikwambie. Hapa mlango ulioingilia naomba huo huo utokee. Usije ukanitia nuksi saa hizi. Nakuomba. Si tumeelewana?
Kwa matatizo niliyokupo nayo sio ya kuondoka hivi hivi. Najua Dola hana rafiki mwingine zaidi ya kwako wewe Shu. Naomba uniambie Shu, Dola yuko wapi? Wewe umeshawahi kumuona wapi Dola? Shu dada, nakuita dada kuonyesha msisitizo na nakuomba uniambie Dola yuko sehemu gani na umemuona wapi? Nina shida naye. Usione nang'ang'ania, Na Dola, hata kama mkisema mmefarakana, unaniongopea. Shu, tambua lako ni lake na lake ni lako. Mlikuwa mnasaidizana kwenye uchawi. Ashfaina dada, naomba unisaidie. Shu, kinachosababisha nikugande ni ujane. Mimi hapa unaponiona nimefiwa na mume wangu, na ile swala haliwezi kukamilika bila kupata Dola. Naomba uweze kunielekeza Dola yanapatikana sehemu gani ili niweze kumalizana naye. Dola kitendo alichonifanyia amenikosea. Nenda, amenikosea pakubwa sio padogo. Mayosa mimi niangalie leo kutoa machozi. Mayosa mimi leo kuhangaika kiasi hichi. Napita kumsaka makweli, fanya wema uende zako. Dola. Dola. Dola! Wai!
Asa shangazi, mimi nikajua unalia kwa jambo la maana, kumbe unalia kwa sababu ya yule kiburushuti.
We! Anajua kila sekta, anajua kila idara. Kafa mume wangu na utamu wake Zuchu wangu. We, hiyo kauli sitaki hata kuisikia. Kwa mwanaume gani? Wewe, laiti kama ungekuwa unamjua mume wangu jinsi alivyokuwepo, wala usingekuwa unaongea kauli kama hizo.
Shangazi, hivi anajua nini yule? Au kwa sababu kakustiri sehemu ya kulala? Mimi najua shangazi, usinifiche bwana. Kama yule ni chaji Yakobe tu.
Swala la kunikandia mume wangu kwa mume gani, kwa mume wangu inakuhusu nini? Awe mume gani? Awe vipi? Aweje? Ndo kasha kwa mume wangu mwenyewe nimelizika naye. Japokuwa ameniacha peke yangu duniani nahangaika na tapatapa.
Kile kiburushuti shangazi.
Awe kiburushuti, awe kifurugobe, awe mrefu, awe mfupi, mwenyewe nimelizia kutoka moyoni. Shu, naomba usinisemee mume wangu Shu. Naomba Shu niache mume wangu, usiseme kwamba mume Shu, mume wangu amekukosea nini?
Shangazi, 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 shangazi.
Sipendi dharau kwa mume wangu.
Maana ushanikausha koo, subiri ninywe maji kwanza, afu tuendelee kuongea.
Iwe mwanzo na iwe mwisho kumsema mume wangu mimi vibaya. Yaani laiti kama ikijirudia tena siku nyingine, mchongo nitakuonyesha, utakuja kunisahau katika maisha yangu. Japo kweli kweli nimekuja nina shida, lakini sio kwa mume wangu. Naomba usinikandie mume wangu. Naomba umseme mume wangu kwa mambo mazuri. Umseme mume wangu kwa jinsi alivyokuwa mtanashati. Umseme mume wangu ambaye jinsi alivyokuwa ananihandle mimi Mayosa kwa mazuri. Lakini sio mkandie mume wangu. Shu, tuheshimiane. Master, kama unavyokuwa unamuona mume wangu alivyokuwa ananijali, alivyokuwa ananipenda, alivyokuwa ananithamini. Yaani leo hii master siko naye tena. Master huyu huyu ambaye unayemjua wewe ameniacha. Yaani naomba
Shangazi, shangazi. Nakuomba ondoka shangazi. Msiba upo kwako, sio kwangu mimi. Sitaki unijazie enzi saizi.
nisipompata Dola nitawaumbueni wote. Dola asingekuwa vile sama ya wewe. Nataka nimuone Dola kokote aliko, umtafute kokote alipo. Nikija tilipo nyingine namtaka Dola nimuone.
Ukinitaja kule kwa ifi yako kama mimi ni mchawi, mimi nitamwambia ifi yako yote uliyoyafanya na unitishi.
Nisipompata Dola na mume wangu akizikwa na mimba ya Dola, ama zenu ama zangu.
Hivyo shangazi, unajitambua kweli? Yaani wewe mshukuru ile ifi yako ile kakuopoa katika uchawi. Lakini isingekuwa hivyo, wewe ungekuwa na uchawi hadi leo. Alafu wewe unataka ukaniumbue mimi kule tu kwa ifi yako. Hivyo una akili timamu wewe? Alafu umekuja nyumbani kwangu mimi unanifanyia kama hivyo? Ondoka. Naona ushanibadilisha sasa. Nilikuwa nacheka na wewe, sasa hivi sitaki kucheka na wewe. Ondoka, nakuomba ondoka. Aya, ondoka. Naomba ondoka, nisije nikakuchenjia sasa hivi.
Yaani unaendelea kunitukana kwa maneno.
Hivi shangazi, tunaelewana tuelewani? Aya, ondoka. Nyanyuka, ondoka.
Siwezi kuondoka mpaka nihakikishe Dola ni
Wewe mama unanitambua.
Busalu, hongera kwa kazi yako, kwa maana matunda yako yashaanza kuonekana. Mama kasharudi nyumbani. Vipi kuhusu kaka, atarudi lini?
Kuhusu kaka yako kurudi, atarudi, lakini mnahitaji muwe wavumilivu sana katika kipindi hiki kigumu. Dola nia yake ilikuwa ni kumpata Kapipi, sio mama yake Kapipi, na sasa kaishampata. Kuna vitu vizito alivyozindika kwenye himaya yake. Hebu tuweni wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Vipi kuhusu usalama wa maisha yake na afya yake pia? Familia inamtegemea. Je, ni muda gani atarudi?
Ni sawa, ni lazima itamtegemea, ila tambua hata mimi familia yangu inanitegemea. Nikienda kichwa kichwa, I say, pale naweza nisichomoke pale. Acha nijipe muda wa kuuliza mizimu ya mababu ni nini nikifanye angalau Kapipi arejee nyumbani. Sijui unanielewa, lakini
Na vipi kuhusu kaka huko anapokaa? Ni salama? Na afya yake je?
kiafya ni mzima, sijui kiundani zaidi, ila atakuwa sawa, maana Dola anampenda, hawezi akamzuru.
Naona umeniwania leo. Katoka shangazi yako sasa hivi, mida sio mirefu. Unaingia wewe. Haya, unasemaje?
Leo sijaja kwa ubaya.
Niambie una shida gani?
Shu, nimekuita hapa lengo moja. Naomba unipatie ushauri. Maana kila nikipanga mipango yangu inafeli. Kwenye hili jambo la kufeli mipango yangu hauhusiki kweli?
Hivi wewe kweli una akili timamu?
Shu, nimekuja kuangalia kama wewe ndo unazuia mipango yangu.
Vita unaipigania wewe nilikuwa nimeipigania mimi muda mrefu. Unahisi utafaulu?
Au bado unampenda Kapipi?
Hilo ni swala la kuuliza. Kitu unachokitaka wewe na mimi nakitaka kile kile. Ila wewe ni tamaa zako zimekuponza. Cha kukusaidia zaidi, jiandae kufeli zaidi ya hapo. Maana iko kitu unachokipambania mimi mwenyewe nakitafuta. Maana baada ya kupata ulisahau ulipotafuta. Na isitoshe hiyo sehemu unaipambania wewe mimi mwenyewe naitaka. Alafu bora uendelee kufeli. Maana ukifeli mimi mipango yangu itanyooka. Na ukiendelea kufaulu nitafeli na mimi. Sasa bora ufeli wewe, mimi niendelee kufaulu.
Umeniita, sijui shida yako ni ipi.
Busalu, hongera kwa majukumu. Na ninashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Unaweza kuniambia shida yako?
Siku zote mtu hupenda Asipopendwa. Busalu, kwa nini unataka kunyang'anya tonge wakati nishalishikilia? Au unahisi kuja huku lengo langu ni nini? Yote nayafanya haya imradi tu nimpate Kapipi. Sio kwamba mi ni mchawi wala mwanga. Hapana, ni fikira zenu tu hizo.
Nikuulize wewe kwamba Kapipi unamtaka wa nini?
Swali zuri sana Busalu. Hapo ulipo una moyo, na moyo lazima upende. Je, Busalu, hakuna mtu unampenda?
Kuhusu kupenda ni siri ya moyo, na mimi sipendagi kuweka hadharani kwa kile kitu ninachokipenda.
Mi Kapipi nampenda na sitaki kumpoteza.
Kila kiliwacho ni lazima kipikwe, kiive ili kiliwe.
Naomba usitegue mtego uliobaki.
Lengo lako lipi hasa kuniita hapa?
Laana ya mama.